Naam, mwendelezo wa ripoti za Misalaba Media kutoka mkoani Mwanza. Lakini kwa siku ya leo tupo na mada moja, mada ambayo inahusiana na waamuzi ambao wanachaguliwa kuja kuamua michezo mbalimbali kutoka ndani ya ligi ya Tanzania, ikishuhudiwa katika michezo miwili mikubwa ambayo ishakwisha kufanyika kule visiwani Zanzibar, pamoja na mchezo wa jana, mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kule jijini Dar es Salaam. Sasa maoni ya baadhi ya wapenzi wa soka ndio ambayo yanafuata baada ya kuwepo kwa mijadala mbalimbali katika upande wa mitandao ya kijamii, lakini hapa upande wangu wa kulia na kushoto nao wadau ambao watakwenda kunieleza hisia zao mara baada ya kuwepo kwa vitu kama hivyo kupangwa waamuzi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Wanakufahamu kama nani?
Bwana, wananifahamu kama Godfrey.
Godfrey.
Godfrey, ya.
Yes, wewe ni mpenzi wa soka kutoka nchini Tanzania.
Ndio. Kabisa kabisa.
Mada yetu kubwa kwa siku ya leo, waamuzi ambao wanakuwa wamepangwa kuchezesha michezo mbalimbali wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Ikishuhudiwa moja ya mwamuzi kutoka Kenya aliteuliwa kuchezesha mchezo wa kule visiwani Zanzibar. Yes. Labda pengine sasa hii ni taswira gani kwa upande wa soka la Tanzania?
Kwanza tuseme kwamba ni kanuni zinazoruhusu kutoa waamuzi kutoka nchi za nje kama alivyosema Boimanda, msemaji mkuu wa TFF, kwamba ni kanuni na sheria zilizopo na wao wanafuata moja ya kanuni. Lakini moja kitu ambacho tunaona kwamba kinapelea katika ligi yetu ni kuamini zaidi waamuzi wa kutoka nchi za nje. Kwa mfano juzi kwenye fainali ya Muungano tulimuona Dick kutoka Kenya, lakini jana kwenye dabi Kariakoo tumeona waamuzi wametoka Morocco kama kina Alfauzi. Lakini kitu ambacho tunaweza tukazungumzia ni kwamba tunaenda kuua uhalisia na kutokuamini waamuzi wetu wa Tanzania. So inaleta moja effect kubwa sana. Sio kwamba wao wanafanya vizuri sana kwenye maamuzi, kama ukiangalia kwenye mechi ya jana jinsi ambavyo maamuzi alivyotolewa, lazima na yeye mshika kibendera wa pembeni alivyochukua maamuzi yake kwenye mfumo ambao alimkamata Pacome Zouzoua kuamuru kwamba ni ameotea, kitu ambacho ukiangalia kitaito vizuri kwamba Pacome alikuwa hajaotea, lakini sio kwamba 100% wanaweza kukuofa kile kitu ambacho ni kipya zaidi, ila ni kwa sababu tumewaamini kwamba wanaweza. Lakini moja ya kitu ambacho title ambayo imelinda mchezo wa jana ni kwa maana kwamba yule mwamuzi aliyochezesha jana Kariakoo ni mmoja ambao amechaguliwa kwenda kuchezesha kombe la dunia.
Tukishia kwenye pointi hiyo hiyo, nikirudi kwa upande wako ndugu yangu, ameeleza ni kwamba waamuzi ambao wanachaguliwa kutoka nje ya Tanzania wanaua soka la Tanzania. Kwa upande wako imekaaje hivyo? Kwanza tuanze kwa majina.
Kwa majina naitwa Abdalla.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Abdalla Ramadhani. Ya, ni mkazi wa hapa hapa. Swala alilosema ndugu yangu mimi ningependa kumpinga kidogo, lakini kwangu mimi naona kwamba maamuzi ya TFF kuleta waamuzi kutoka nje kidogo yamepunguza makosa sasa kuna hizi mechi kubwa. Kwa mfano tukiangalia mechi za hivi karibuni za dabi tu, kuna ile mechi ambayo Yanga alishinda kwa mabao 2. Mwamuzi alikuwa anatoka nakumbuka nchini Misri na alichezesha ile mechi vizuri mno. Shida cha kufanya TFF ya kuchukua waamuzi kutoka nje ni kuwa na mwendelezo wa makosa kwa waamuzi wa Kitanzania, hasa kuna hizi mechi kubwa, mechi ambazo zinakuwa zinaamua bingwa wa Tanzania ni nani. Kuepusha kumtoa bingwa ambaye hakufaa, basi wanaamua kuleta waamuzi kutoka nje. Ukiangalia maamuzi ya marefali wanaotoka nje tofauti, yanakuwa ni tofauti kabisa na waamuzi wa ndani, ambao waamuzi wa ndani wamekuwa na makosa ya kujirudia rudia, hali ambayo sometimes inakata hata stimu ya kuangalia mechi, kwa sababu unaona akionewa huyu, mechi inayofuata tena kaonewa huyu, inakuwa haileti picha nzuri kwenye mchezo mkubwa kama huo. Lakini ujio wa makochi wa marefali wa kigeni tumeona makosa yapo, hayaepukiki, lakini at least yanapungua, yanakuwa yamepungua ukilinganisha na marefali wa kizao.
Ukitazama ligi kuu Tanzania bara inatajwa kuwa ni ligi ya 4 barani Afrika, ukitoa ligi mbalimbali ambazo zimeendelea zaidi. Labda pengine sasa kwa kuangalia taswira hiyo kwa ujumla, tunaangalia pamoja na waamuzi kutoka ligi husika. Labda pengine sasa kipi ambacho waamuzi wetu wanatakiwa kukiadapt kutoka kwa waamuzi ambao wanatoka nje ya Tanzania?
Cha kwanza waamuzi wetu wanatakiwa waangalie jinsi ambavyo wale waamuzi kutoka nje wanavyochezesha mpira. Tukizungumzia ligi yetu kuwa bora zaidi barani Afrika, hatuzungumzii tu uwepo za timu nyingi Tanzania.
Yes.
Tunazungumzia baadhi ya timu zinazofanya ligi yetu kuwa bora.
Ndio.
Huwezi kuacha kumgusa Yanga Africans, huwezi kuacha kumgusa Simba Sports Club, Singida Black Star, Azam, umeona? Ni timu ambazo zinaweza kupeperusha bendera Tanzania kuonyesha kwamba kuna uwepo wa vilabu.
Bora barani Afrika na hapa Tanzania kwa pamoja. Lakini kitu ambacho naweza nikasema kwamba kwa madarasa ambayo mwendelezo ambayo yanatolewa na TFF wanajaribu kutoa madarasa zaidi. Jana kulikuwa na kikao Arusha kuhusu kuongea na waamuzi ambao wanatokea Arusha. Umeona, ile ni mojawapo ya kitu ambacho kuwajulisha kwamba kuna kitu ambacho wanatakiwa kujua waamuzi kama waamuzi kuelekea kwenye michezo mikubwa yenye pressure, kuelekea kwenye michezo ambao wanachezesha ligi kuu. Ikifikia hata mahali ambapo waamuzi wanatoka Tanzania kwenda kuchezesha hata kombe la dunia kama alivyo Morocco wanavyotoa waamuzi. Ukiangalia mwamuzi wa jana ambao amechezesha katikati amechaguliwa kwenda kuchezesha kombe la dunia, kwenda kwenye chumba cha VAR.
Ndio.
So ni kitu ambacho kinaleta hamasa kwa waamuzi wa Tanzania kuona kwamba kwa nini sisi hatuaminiwi kuchezesha kwenye mechi kubwa hivi kama hizi? Kwa nini sisi hatuiti kwenye mechi kama Kenya kuchezesha mechi za kubwa kama Gor Mahia, FC Lupopo, nani FC Lupopo zile kuchezesha kama mechi ya Wydad Casablanca, Raja Casablanca, kwa nini? So ni chachu kubwa waamuzi kutoka nje kuja Tanzania, inaleta chachu kubwa kwa waamuzi wa Tanzania kuona kwamba na sisi kuna kitu ambacho tunataka tukifanye kama kina Arajiga watoke kina Mkono. Kwa hiyo mimi naona kwamba kuna kitu ambacho waamuzi wa Tanzania wanatakiwa kujifunza kwa hili.
Nikirifaa kile ambacho alikizungumza waziri wa michezo Paul Makonda, alisema ni kwamba ni aibu kubwa kwa soka la Tanzania kutoa uamuzi kutoka nje.
Yeah.
Labda pengine unaungana mkono na kauli hiyo ambayo ameitoa waziri wa michezo?
Ni kweli, naweza nikazungumza mkweli kama huu. Kwenye mechi tukirifaa kwenye mechi ya muungano kati ya Simba na Yanga, kwa mwamuzi kutoka Kenya alichokionyesha dakika 90 bila kutoa kadi.
Ndio. Bila kutoa kadi.
Kwanza aliangalia aina ya mechi. Unajua kuna mechi kama ukubwa wa mechi.
Ukubwa wa mechi sasa.
Unajua kuna mechi kama zile Simba na Yanga ukiwa unatokea kufanya kutoa kadi ya njano yoyote ile, lazima unaondoa ile ladha wa ule mpira kwamba hii sio mechi ya kizembe. Yaani kutoa kadi kutoa kadi yoyote dakika 90 ni kuonesha kwamba hii mechi ina hadhi kubwa.
Na unaacha wagongane, ionekane soka halisi.
Yeah, hii ni mechi ya kuonesha kwamba hii ni mechi ya wanaume, kwa maana kwamba hautakiwi kufanya mistake ndogo tu apulize filimbi labda atoe njano, no. Ameonyesha kwamba hii mechi inatakiwa iheshimiwe ili kutokuondoa ile ladha ya dabi ambayo watu wameshaizoea siku zote. Lazima nifanye kitu kama hiki. Na ndio maana hata hapo Makonda alisema kwamba kuna kitu ambacho waamuzi wa Tanzania watakuwa kukiiga. Umeona? Sio mara ya kwanza kuchezesha, ameshachezesha mechi kubwa kama last time ametoka kuchezesha mechi ya familia Gor Mahia pale na Gor Mahia kushinda goli 1 pale Kenya. So ni kitu ambacho ameonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinaonyesha kwamba kwa ule mwamuzi kwamba kuna kitu ambacho waamuzi wa Tanzania wanatoka kigeni mpaka sasa hivi.
Tuondoke na kauli moja ambayo inasema ni kwamba waamuzi kutoka nje ya Tanzania kuja kuchezesha mechi mbalimbali za Tanzania inaua soka la Tanzania. Kwa kifupi zaidi, inaua maiui.
Mimi naweza kusema kwamba tofauti na kuwa kanuni na sheria ambazo tumeziweka, lakini kitu ambacho nadhani nikasema tusiangalie ni mechi tu kama za Simba na Yanga. Umeona? Hata kuna hizi mechi kama mfano Azam, kwani tusifanye kitu kama hiko? Tukaleta ile ladha tofauti tofauti na Simba na Yanga kuleta marefari kutoka nje.
Auoni kama itakuwa inaenda kuua sasa, kwa sababu mechi mbalimbali mkianza kuleta waamuzi kutoka nje ya Tanzania, labda pengine sasa waamuzi kutoka ndani ya Tanzania watakuwa na kazi gani sasa?
Mimi nikwambie kitu kimoja tu ndugu mtangazaji, kwamba kuleta marefa kutoka nje ni kuondoa, kuepuka lawama baadhi ya viongozi.
Kwa hiyo hapo cha kuondoka nacho waamuzi watakuwa wajifunze zaidi.
Wajifunze.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji wa Misalaba Media, hicho ndicho ambacho nimekuletea kwa siku ya leo kutoka jijini Mwanza. Nimeweza kuzungumza na baadhi ya wapenzi wa soka ambao wamenieleza hisia zao mara baada ya kuonekana michezo mbalimbali ikichezeshwa na waamuzi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Nikiripotia Misalaba Media kutoka mkoani Mwanza, jina langu ni Agustino Daudi.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.